Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Bio Media, kituo chako bora waja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana na mwanadada Nandy kuonekana ya kwamba bifu lao limekwisha, kwa maana kwamba wale hawa bana walikuwa wanahusishwa sana katika swala zima la mabifu siku za nyuma, na hii ni kutokana na competition ya swala zima la mziki kwenye industry ya mziki. Tokea Zuchu bana ameingia kwenye industry ya mziki, amekuwa ni mwanadada ambaye akiletewa competition sana na wanawake wenzie bana, kwa maana kwamba mwanadada Nandy ndio alikuwa mwanamke wa kwanza kutengeneza mazingira ya competition na mwanadada Zuchu bana. Mambo yalikuwa mengi mpaka tukaona kwamba bifu la Zuchu bana na mwanadada Nandy lilikolea vibaya mno kiasi kwamba walikuwa ni watu ambao hawawezi kukaa sehemu moja wala hawawezi kufanya jambo moja lolote lile laini, kutokana na mashabiki zao bana kuwatengenezea competition, wengine wakisema kwamba Zuchu ni bora kuliko mwanadada Nandy, lakini vile vile wengine wakisema kwamba Nandy ni bora na mkongwe kuliko mwanadada Zuchu bana. Mambo yalikuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu alikuwa anatupia karata yake sehemu ambayo alikuwa anaona ni sahihi, wengine wakisema Zuchu kama nilivyokuambia, lakini wengine wakisema mwanadada Nandy the African Princess ya kwamba ni bora zaidi kuliko Zuchu. Sasa beef lao bana limeonekana kwamba kama vile limekwisha hivi, na hii ni baada ya siku ya jana bana kwenye maandalizi ya wimbo wa pamoja ambapo walikuwa wanatengeneza nyimbo ambayo itakuja kutoka siku ya leo tarehe 8, kwa maana kwamba leo bana ni siku ya wanawake duniani, kwa maana kwamba wameungana pamoja wanawake wote kwa ujumla kutengeneza jina linalojulikana kwa jina la Queen of Samia, kwa maana kwamba ni wadada ambao wanasimamiwa na Mama Samia, kwa maana kwamba kiongozi wao mkubwa ni Mama Samia. Sasa baada ya wawili hao kukutana kwenye maandalizi ya hiyo nyimbo ambayo wameitengeneza katika swala zima la kuiachia siku ya leo kutokana na siku ya wanawake duniani, tuliona wawili hao walikuwa na ukaribu mkubwa sana, na hii ni kutokana na wawili hao kuonesha kama vile wanafuraha hivi, kwa maana kwamba wakionyesha wameshikana mikono, wakionyesha wakicheka kwa pamoja na mambo mengine mengi sana ambayo kiukweli yameleta sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu kuzungumza lake kusema kwamba wawili hawa bana huenda ikawa labda alikuwa anatuitia bana, walikuwa ni watu ambao wana mazungumzo mbali na hiki ambacho kinaendelea baina ya mashabiki pamoja na wao, kwa sababu tuliona Diamond Platnumz bana na bwana mkubwa Alikiba walikuwa ni watu ambao wana mabifu ya muda mrefu sana, lakini hatukuwahi kuona hata siku moja Alikiba na Diamond Platnumz wakiwa pamoja, na mambo yalitokea mengi sana, masuala ya siku ya wanaume duniani. Lakini ukiachana na hilo, tunaona kwamba siku ya misiba mikubwa, kwa mfano kama kulitokea msiba wa hayati John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, lakini hatukumuona Alikiba kwenye ngoma ya Diamond Platnumz, na kulikuwa ni event kubwa sana. Kwa nini event kama hii ambayo imesababisha tu kuitwa siku ya wanawake duniani, basi na wao wanakuwa pamoja mpaka kuvunja lile bifu la kuanza kuchekeana na nini? Kwa hiyo kiukweli huenda ile tukio limewaumiza sana baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanawafuatilia wawili hawa, kwa maana kwamba walikuwa wanatamani kuona kwamba beef lao liendelee ili industry ya muziki especially kwa wanawake iendelee kukua. Kwa sasa hivi bana, sidhani kama itaendelea beef lao, kwa sababu tayari wawili hawa walikuwa ni watu ambao tayari wameshaanza kupatana, na hii imetokana na siku kadhaa nyuma tulimwona mwanadada Nandy the African Princess bana alizungumza kusema ya kwamba anatamani kufanya collab na mwanadada Zuchu, na Zuchu naye pia alijibu kusema kwamba endapo kama kutakuwa na pesa ipo mezani basi watafanya. Kwa hiyo tokea kipindi hicho bana watu wakasema ya kwamba wawili hawa bana wamekuwa ni watu ambao huenda wanatuektia bana, mabifu yao ni ya uongo, kwa sababu huwezi kuwa na bifu na mtu ambaye anakuingizia maisha alafu mkapatana kiurahisi kama hii bana. Kiukweli kwa hili tukio ambalo linaendelea la mwanadada Zuchu pamoja na Nandy the African Princess kumaliza tofauti zao, kiukweli huenda ikawa labda zimeumiza baadhi ya watu wengi sana, especially mashabiki ambao wanafuatilia mziki wao wasanii wa kike bana. Ni tukio ambalo linaendelea kutrend sana, lakini tumeona siku ya jana kama nilivyokuambia hapo ya kwamba wawili hao walikuwa ni watu ambao wanaonesha wakiwa na furaha kabisa, kama vile hamna kinachoendelea, wakishikana mikono, wakikumbatiana, wakicheka pamoja, wakipiga picha kwa pamoja. Kwa hiyo ni tukio ambalo for sure limekuja kumaliza utata wa beef ambalo lilikuwa linaendelea kwa muda mrefu. Kwa hiyo mpaka hivi sasa mwanadada Zuchu na Nandy the African Princess beef lao limekwisha, lakini kubwa zaidi ni kwamba wapo katika nyimbo moja ambayo wameimba katika swala zima la siku ya wanawake duniani, kwa maana kwamba leo tarehe 8 ya mwezi wa 3 kila mwaka huwa wanaazimisha siku za wanawake duniani, na ndio hizo siku ambazo zimepelekea kusababisha wale hawa bana kupatana bwana. Huenda ikawa labda Mama Samia Suluhu Hassan alizungumza neno la kusema kwamba wale hawa wapatane, hatufahamu, lakini Wao wamepatana tu, hatukujua kwamba nini ambacho kimepelekea wale hawa wapatane kuvunja ile bifu ambalo linaendelea siku zote bana. Kwa hiyo kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa media kwamba madada Nandy za African Princess na madada Zuchu bana, tofauti zao zimekwisha, na hii ni kutokana na siku ya jana bana, wakati wa uzinduzi wa nyimbo yao ya siku ya wanawake duniani, wale hawa walionekana wakiwa pamoja, wakiwa na furahi, wakipiga picha pamoja na mambo mengine mengi zaidi. Lakini mashabiki wamefunguka mambo mengi juu hiki ambacho kinaendelea, wakisema kwamba huenda wale hawa walikuwa wanawaektia bana. Wewe mpenzi mfuatiliaji wangu wa media, unadhani kwamba Nandy na Zuchu kurudisha urafiki, kwa maana ya kwamba kuvunja tofauti zao zile ambazo zilikuwa zinawakabili muda mrefu, nadhani kwamba hii itakuwa sahihi kweli kwa upande wao? Unahisi kwamba nani ambaye amejishusha kwa mwenzie katika swala zima la kumwomba msamaha? Unahisi kwamba Nandy ndo amejishusha kwa mwanadada Zuchu au Zuchu amejishusha kwa mwanadada Nandy the African Princess? Drop your comment hapo chini tafadhali na next video. I hope you enjoy mambo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo sasa kwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho naomba bana ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.